Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Oh, unajua Clement Mzize hata watu wengi wanasungulizia Zahera ndio anamjenga. Mimi sikumzaa. Clement Mzize alikuwa na talent yake natural. Ana kitu yake. Mimi nalichangia kwa kuongeza kitu anayo. Unasikia? Kwa mazoezi na alikuwa anafanya. Ila sio Zahera mwenyewe anafanya Clement Mzize ndio anakuwa mchezaji bora wa Tanzania. Okay? Alikuwa na kitu fulani kenye mie naliona. Na ile kitu nikakifanyia kazi, nikaona kama hapa huyu ni lazima afike fasi fulani. Ni lazima. Na nikakuwa na uhakika na nikafanya kile naliofanya kusudi ule mtoto aende afanye nani. Clement Mzize ukiangalia hata timu yake, Clement Mzize wanamchezesha wing. Mimi nakwambia ukweli, talent ya Clement Mzize, akacheza mechi 30 yote anacheza striker. Gisi Mayele alikuwa anacheza. Mayele alikuwa striker. Mliona Mayele wanamtia wingi siku moja? Hamna. Clement, talent ya Clement Mzize akacheza striker ligi mzima hawezi kufunga goli ya chini 20.
Clement.
25 30, 25 30. Uwezo wake ni pale katikati. Wingi wanamchezesha kweli sababu matimu yenyewe haipo. Iko na wachezaji wengine wenye wanategemea ile fasi ya kucheza striker. Ila wakamupa ile fasi. Okay? Wakamupa ile fasi ya striker. Mechi zote acheze striker. Ule mchezaji sio tena hii mamilioni mko nasema yenye ingekuwa napigania, ingekuwa mamilioni nyingi, sababu angekuwa anafunga magoli nyingi sana sana na anaweza kufanya vitu ya maajabu kwa kusaidia hii timu ya taifa.
Sawa, Clement, ukiangalia kwamba kwenye ukuaji wa soka hakutoka kwenye academy, ametoka timu za mtaani. Unadhani nini kinapelekea kuonekana kuwa bora kwa hivi sasa licha ya kuwa kutokuwa na msingi mzuri wa soka?
Unajua sie Congo DRC wachezaji wetu wote wa timu ya taifa wanatoka Ulaya. Wachezaji wetu wote wa timu ya taifa, hakuna mchezaji hata mmoja miaka 3 inayopita timu yetu ya taifa ya Kongo mchezaji anacheza ligi ya Kongo, hakuna. Na wachezaji wote wengi wanatokea wapi? Kongo. Hakukuwa academy yoyote, hawatoki maakademi, wanaenda tu Ulaya, anaingia, anaanza, anacheza ligi kuu bila kuenda kwa academy. Okay? Academy ni kitu kizuri cha kujenga mtu mwenye anana. Kabla ya kuingia kwa academy, si unaingia na talent yako ya kuzaliwa. Unasikia? Wakati unaingia na talent ya kuzaliwa, inatakiwa nini? Upewe sasa vitu vyenye vitafanya ukuwe bora zaidi ya kuongezea ile talent yako unayo. Clement hakutoka academy yoyote. Clement kuna bahati kubwa ya kufika kwanza, anafundishwa na mie. Cha pili, anaenda kufundishwa na Nabi, anaenda kufundishwa na wakocha wakubwa wa Yanga. Ni lazima afanye nini? Hata kama kutoka academy, ni lazima afunguke, kisha anafunguka. Unasikia? Sio tu academy ndio inafanya kuwa na mchezaji, kutoa mchezaji. Academy inatoa wachezaji vile vile wenyewe na hawezi enda kwanza kwa kuingia academy, kuna selection. Wanakufanya selection, waangalia huyu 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 anaweza. Unasikia? Na ukishaingia academy pale sasa ndio wanakufundisha vitu vyenye vitasaidia ukue bora. Sio sababu wa kwenda academy yoyote ndio maana anaweza kwa hawezi kuwa bora. No.
Hebu kocha tuweke wazi ujio wa Clement Mzize kwenye klabu ya Young Africans. Kuna mengi yanazungumzwa. Wengi wanauliza kwamba Dr. Mbete Mshindo Msolla alipewa zawadi na Wanairinga na ndiye akapelekea kumleta Young Africans. Lakini hapa kati kumekuwa na mengi yanazungumzwa juu ya ujio wake. Tumekusikia ukizungumza kwamba ameletwa na babake mdogo. Labda mustakabali wa soka kwenye Young Africans ulikuwa vipi? Wewe ulihudumu kama mkurugenzi wa vijana, soka la vijana kwenye klabu ya Young Africans.
Clement alikuwa kama wachezaji wengine wote wenyewe walikuwa wanakia kuomba kufanya try. Walikuwa pale wazazi walikuwa wanakuya leo, huyu anakuya, huyu anakuya na baba yake na kaka yake na mama yake wamfanye try. Na Clement alikuwa vile vile. Ingekuwa bo Sinasikia Liza, kulikuwa interview moja hivi. Interview moja hivi Clement alifanya. Sijui kama mliona. Okay? Sasa ingine alisahau. Okay? Kwa kumfikishia fasi anafika pale. Okay? Gisi unasema kama Wanairinga walimupa Msola amunani. Mtu wa kwanza kumshukuru ni nani? Ingekuwa nani?
Sawa.
Msola.
Alimtaja.
Hajamtaja.
Mlishaelewa, hakuna tena swala. Hakuna swala. Hakuna swala. Kama ingekuwa Msola ndio anafanya Clement akuye pale Yanga, Wanairinga walimpatia, basi Clement angemshukuru. Jamani, singefikia hapa kama ingekuwa Msola kunileta hapa Yanga kusudi nifanye mazoezi.
Unapozungumza kwamba Lakini Msola si ndiye alikuwa mwenyekiti wa Young Africans kipindi hicho?
Logic.
Si ndio yeye amemuidhinisha pia kuhudumu kwenye klabu hiyo kwenye soka la vijana?
Okay.
Ndio. Sasa kwa nini
Mais sio Msola mwenyewe alikuwa anasajili. Msola alikuwa mwenyekiti, iko mwenyekiti wa klabu, me wachezaji nani anasema huyu na msajili? Ni nani?
ni coach?
Mie. Msola kuleta mchezaji asema msajili huyu mchezaji.
Sawa. Kati ya wewe na Clement Mzize, yupi alianza kuhudumu kwenye klabu ya Young Africans kwenye soka la vijana?
Kuhudumu ndio kusema nini?
Yaani kufika, kujiunga na timu. Kwa sababu ulikuwa timu ya wakubwa, like
Ah, no. Mimi sikuwa timu ya wakubwa.
Ndio.
Zahera Mwinyi sikuwa nafundisha tena Yanga. Mie niko pale Galib. Galib. Jason Galib ananirudisha Yanga. Mimi nilikuwa nishaondoka Yanga wakati alifundisha. Galib ananirudisha Yanga nikuye kuwa mkurugenzi wa timu ya vijana na timu ya wanawake.
Wow.
Na wakati niko mkurugenzi, mi mwenyewe niko nafundisha ile matimu ya 17 under 20. Walikuwa na wakocha wao. Na mie nilikuwa nawafundisha. Na njoo wakati ule Clement anakuya kuomba kufanya trade.
Okay, na baada ya kufika hapo kuna mengi pia yanazungumzwa kwamba alikumbana changamoto kubwa ilipelekea kwamba klabu kumpeleka kwa mkopo Singida. Nini kilikuwa kati hapa
Clement Mzize wakati ile ligi yao inamalizika ya wa vijana, Azam alikuwa na transmit mechi yote en live inacheza complex kule nani Chamazi. Wakati ile inamalizika, Clement alishafanya vitu mwa vizuri sana kwa ile ligi, anafanya vitu vizuri vizuri sana. Okay? Na wakati ule ikatokea hii nani ya finali ya nani ya
ya vijana ya Azam chini ya vijana FA?
no, sio ya vijana, finali ya si Yanga timu kubwa FA Singi nani Arusha wanacheza na Coastal Union.
FA ndio. Arusha, okay.
Okay? Tunatoka pale hotelini Yanga kawina, tulienda kula. Wakati tunakula tukamaliza kule, si watu tutarudia hotelini kesho, watu wanatoka wanaenda malikizo sasa. Si watu wanaenda malikizo. Si hivi? Wachezaji wa timu kubwa ya Yanga wanaenda likizo, timu ya vijana ilikuwa ilishafunga nayo. Hivi likizo inakuya. Na pale kabla kwenda likizo namwambia Nabi, ewa Nabi, kuna mtoto moya, okay? Huyu mtoto ungemuona, ungefanya naye pre-season. Unasikia? Ungefanya mkirudi mwite wafanye pre-season naye. Wewe mwenyewe utaona. Nabi akasema basi ngoja tutaangalia wakati wa rudi. Natoka na safiri na mimi naenda likizo, naenda Ufaransa. Kule niko Ufaransa. Unasikia? Kandolo. Kandolo ni nani Yanga?
Alikuwa mkurugenzi wa mashindano.
Mashindano.
Mkurugenzi.
Okay? Na kufatana na ile manani mimi nalikuwa na mavideo nalipatia mtu mmoja hivi wa nani wa mwenye kuvalisha timu yetu ya taifa. Kuvalisha hii nani majezi.
Ndio.
Anakaa Swaziland, yeye ndio anatafuta mamechi ya kirafiki vitu yote.
Nikamwambia kuna mtoto mmoja kule naye ni hatari. Ule gisi kuna ma connection kubwa. Akasumulia na watu wengine kwa ma connection yake, wakapeleka ile swala wapi? Kwa Olympique de Marseille ya Ufaransa. Ningali kule charudi, Kandolo ananipigia simu, coach, kuna pia email inatoka Olympique de Marseille Ufaransa. Ile email inasema nini? Coach, ile email wanaomba Clement Mzize ende akafanye try si wiki 3 Olympique de Marseille Ufaransa. Mimi naambia oh, kumbe unasikia? Sasa kule wanasemaje? Coach, hey, nani nalipeleka kule juu kwa viongozi, nalipeleka ile nani, nalipeleka ile habari ya kama nini Clement anaitwa, na kuile invitation balituma ticket ya ndege. Naweza kweli, unaelewa? Na ni siarudi ningali kule kule Ufaransa. Kandolo ananiambia kocha, basi kwa hiyo wanafanya kikao, wanasema Clement aende Singida. Oh, naambia aende Singida kwa aina gani? Mimi nikamwambia kwanza pale wanafanyaje? Kuna watu wengine hata kumuona kucheza hawakumuona. Hawayamuona kucheza, wanaenda ende nani? Ataenda Singida wakati hayapimwa hata kufanya mazoezi na timu kubwa, hata siku moja. Kufanya tu mazoezi na timu kubwa haya nani? Si unapatia mtu wakati timu ya Singida Big Star, wakati timu ya Yanga, Simba wanapatia mchezaji mkopo. Si yule mchezaji walishacheza nao muda fulani, wanaona afai. Haiko sema afai, banaona kama kwa hii kupata muda wa kucheza tumfanye nini? Tumpe mkopo. Hata kama ni mtoto wa miaka 17, hauwezi kusema sababu ni mtoto tuanze kwa tumpe mkopo kama hauya mpima. Na njoo Kandolo akaniambia banafanya hivi. Nikampigia Nabi simu, Nabi anakubali kumuita sasa sababu anaona ile nani ya Olympique de Marseille. Olympique de Marseille itume barua. Sasa huyu mtoto ana kitu. Unaelewa? Ya, Nabi akamchukua. Akaanza kutrain naye. Na mwaka ule Yanga akusafiri kwenda nje ya nchi kwa kufanya pre-season. Walifanya pre-season wapi? Aviki.
Avik.
Ule mchezaji mtoto akaanza kucheza, akaanza kufunga magoli kwa mechi kila siku yuko benchi, bakamuingiza anafanya, anafunga, bakamuingiza anafunga. Nabi mwenyewe akaona kama coach, huyu mchezaji sio nani, sio mchezo, ni mchezaji atakuwa mchezaji mzuri. Nabi mwenyewe akaona kama huyu kwa nini iende kule Singida? Ndio Nabi akafanya manani yake. Unasikia? Na nani akaingia wakati nampatia ule dada sasa, ule mchozo narudia Ufaransa, nampatia ule dada Yasmin.
Yasmin.
Naambia umsimamie huyu mtoto. Unasikia? Yasmin akakamata kweli, akamwita baba yake na Amina alikuwa pale.
Baba yake mzazi.
Baba yake mdogo, sio baba yake mzazi.
Baba yake mdogo.
Tunaenda kwa Yasmin, anauliza huku vipi, we nani Yanga nani? Niko ku vijana, niko na mkataba wa vijana hivi na hivi. Uko na passport? Ana passport. Kuhusu ile swala ya nani? Yasmin anaenda sasa kuonana na viongozi wa Yanga. Bwana, mbona huyu anaitwa Ulaya? Kwa nini aende? Na Yasmin anasema sasa, banamwambia Yasmin, oh, alishakuwa nani? Tulimtia nani? Tulimtia
Faisal.
Singida.
Singida, okay.
Yasmin ndio anaanza kufanya nani? Sasa itakuwaje hata akenda Ulaya mambo itakuwa maana transfer itatokea hapo kwa Singida au kwa Yanga? Unasikia? Anaanza kusimulia ile mambo na watu wa Yanga. Mwisho wa siku muda unaenda tarehe 31 sidirishe nafunga. Okay? Na njoo pale sasa ikakuwa ile makubaliano sasa baya nani Nabi kuprove mimi sijui gisi walisumulizia kwa gisi wamtoe asiende Singida acheze Yanga. Unaelewa?
Ndio.
Ya, sasa nani atanyambia sema leo wanasema oh, No, waliona kama ni vizuri aanzie kwanza nani? Ndio maana walimtuma kule. Uliona vizuri, wewe ulimuona, ulimpima?
Na inasemekana kwamba kwenye career yake ya soka ulikuwa unatoa yako mfukoni kumpa Clement Mzize, yani kwamba baada ya kipato cha pesa ambacho anapokea kuwa kidogo, ulikuwa unatoa pesa yako mfukoni.
Sio kidogo. Mwache kusema kaza kipaso alikuwa anapata ni kidogo. Unajua kulipa watoto wa under 20 na 17 pesa walikuwa wanapata. Ile 100,000 ni nyingi. Klabu ngapi nalipa? Yanga analipa 17 wote, analipa under 20 wote. Wadada wale wanawake wote wana mishahara. Yanga anawalipa. Okay? Ila Clement wakati anakaa sijui wapi kwa ndugu yake moya, anakuambia coach, mimi napaswa rudia sababu hii pesa kwanza nakia mazoezi mara 5 kwa wiki. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku mazoezi. Na Jumamosi tunacheza mechi. Unasikia? Tunacheza mechi ya kirafiki au tunacheza mechi mara 6. Nikalipa tiketi ya kwenda na kurudi. Kila hii mara 6 pesa yenyewe nafasi na kaa kulipia haifanya hata wiki moja. Kuna kibaya pale? Si anasema tu kitu cha kawaida. Akasema basi kazi na alikuwa anafanya kule Iringa, na alikuwa anapata zaidi kitu kidogo kidogo hapa, mimi natafuta kurudia. Kama mimi Zahera anasema uongo, mumuulize Msola. Mimi nalienda kumwambia Msola, mumuulize Kandolo. Amwambia Msola mumuongezee hata 300,000. Huyu mtoto huyu mkataba wake wote wa under 20 wote walikuwa na mkataba namna moja. Mimi nikasema huyu mumuongezee kama inawezekana hata hii. Juu huyu mtaona. Msola akajibia kama kiongozi vizuri. Akocha hakuna kufanya tofauti, haya watoto wote ni hivi. Sawa. Ule mtoto sasa akakuwa anafanya nini? Akuwa kuna siku nyingine anakosa mazoezi. Unasikia? Kesho yake anakuja, oh, kocha sikuwa na usafiri wa nini? Njoo nikakamata ile hatua kumwambia mimi nitakuwa nakusaidia. Unasikia? Kusaidia Mzize sio kitu cha maajabu. Kuna watu wengi napita barabarani hapo, asiwajue wa nini naona nawasaidia. Kwa nini yule sasa mchezaji wangu kama simsaidie inakuwa mambo ya watu wanaona kama mambo ya maajabu. Sio mambo ya maajabu. Watu wanaisumulizia kama kitu moja hatari, ya maajabu. Hey, alikuwa na we. Sio kitu ya maajabu. Mlimuuliza mwenyewe akabisha.
Hapana.
Sasa kwa nini ni kwe niseme hapa mnanipatia ile swali? Ile swali nalisumulizia kwa nini? Kwa kuonesha ule mtoto alikuwa anatafuta aondoke, arudi kule. Aingekuwa sema alikuwa anatafuta kurudi, hata kusumulizia mimi singesumulizia kusema kama kitu kilimfanya apate moyo kidogo abaki ni ile. Sasa basi huyu mtu unampatia ule coach kwanza, ule coach mlifanya interview naye hapa. Mngempigia ule coach wa under 20 mwenyewe Saidi, mumuulize kulikuwa masiku za era, kulikuwa siku za era ana mimi nakuwa mkurugenzi.
Saidi Maulidi.
Kuna siku nyingine sifundishi na kia naangalia na mazoezi kabla imalizike naondoka. Si hivi? Pesa nampatia ule Saidi, utampatia nani? Mupe Clement. Hii mara ngapi nalumpa pesa? Mngemuuliza. Sio sifa ya kusema kama unatoa pesa unampatia mtu. Mimi naliona ni kijana, kweli huyu atafikia. Nikupatie mfano mwingine. Wakati niko Coastal Union nalifungwa mechi ya 3 na Simba 3-0. Unasikia? Kuna vijana watatu naliwatoa under 20 ya Coastal Union. Nikamwambia huyu mwe training mfanye mazoezi na mie. Unasikia? Kati ya wale vijana mechi ya Simba ile wakacheza, nikawachezesha. Wakati tulifungwa tunarudi Tanga, ile nani komiti ya washabiki wakafanya kikao, muite kocha, kwa nini tunafungwa 3? Kwa nini kocha ulichezesha wachezaji kama hawa vijana hawana experience yoyote? Mimi nikamwambia use mfuko huyu kijana miaka 2 nakuja ataitwa timu ya taifa, na huyu kijana anakuja huyu miaka 4 5 inakuja, mtanyambia hawezi cheza tena hapa nchi hii, Simba anatoka kusajili nani?
Semfuko ambao usajili wake pia haukamilika. Sawa. Kocha
Wakati walifanya kikao ya kunilaumu namchezesha huyu, mimi nikamwambia experience na talent ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na experience, ulifanya kazi yako experience, mais kazi ulifanya kwa nani? Kwa uwezo wa katikati tu, bila kufanya vitu ya maajabu. Umeuliza kwa miaka mingi unafanya ile kazi, ulisha kuwa na experience. Mais mie nakuya leo kwa mwaka moja tu nafanya vitu ya maajabu yenyewe kwa miaka 10 kufanya.
Sawa kocha. Kocha,
Sababu gani? Sababu ya talent yangu.
Kocha, unaonekana kana kwamba unashangazwa mara baada ya Young Africans kuendelea kuhitaji kiasi kikubwa cha fedha ambao wanaamini kwamba kwa Clement Mzize ni sahihi. Wao kwa hivi sasa kuna ofa ya bilioni 1, dola milioni 1. Kwenye hili Yanga wako sahihi kusimamia msimamo wao au la?
Yanga
Wako sawa kusimamia msimamo wao wa kuhitaji dola milioni 1 kwa Clement Mzize ili kumruhusu akacheze soka nje?
Yes. Yanga naye njoo anamfanya Clement kujulikana. Sasa anacheza timu yao, wana timu kubwa, wanamchezesha, wanampa fasi, Yanga anaomba milioni 1, kama anataka milioni 1. Sio mbaya, sio mbaya. Kibaya ni nini? Kibaya ni kusema kama muda fulani hivi, bakatoa hii, sio haitoshi. Unasikia? Nikawapatia swali kati ya Clement Mzize na Mayele, nani anafanya vitu ya maajabu zaidi?
Mayele.
Mayele. Sasa Mayele alinunuliwa bei gani? Mara mbili chini kwa ile yenyewe Clement. Si walitangaza wenyewe, lazima 500,000. Si nalisikia hivyo wanatangaza. Okay? Sasa Clement kama wanalomba hata 600,000, mtakatala? Hawezi katala. Hata 500,000 tu ile ile. Ni zaidi kukubali, sababu ni pesa yenye itasaidia klabu na vile vile sasa klabu anaweza kusema kama no, huyu kweli kuna kitu bora zaidi. Ni kwanza ni mdogo kufuatana na Mayele, Clement mdogo kwa Mayele. Huyu kuna miaka mingi ataenda kufanya tena mambo ya maajabu. Acha basi tuombe kiasi fulani, inatokeaka, ni sheria yao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.